Simba la Masimba Sengo, Simba, Simba la Masimba Sengo.
Snake House. Snake House. Snake House. Snake House.
Samahani kwa kushtua. Nilikuwa naomba unisaidie pesa ili nikatafute mboga tufanye maandalizi ya kupika.
Eh?
Naomba unisaidie pesa nikanunue mboga. Asante. PM, uko sawa?
Eh.
Una uhakika?
Eh, niko sawa.
Ehe. Ni kwa nini simu zangu hushiki? Ni kwa nini nakupigia simu hupokei? Labda nikuulize hivyo.
Sasa dada, yani haya mambo hayataki haraka wala hayataki pupa wala usitumie nguvu wala hasira. Eh? Yani ni taratibu mdogo mdogo tunazungumza, mwisho wa siku tunaelewana, sawa? Mimi ninavyoona hapo hakuna shida ya mimi na yeye kugombana, sawa? Eh? Kwani kuna shida gani?
Wewe Sengo, Kipara mmenipangisha chumba kinachoingia maji. Kwa nini? Vitu vyangu ndani vyote vimeharibika. Kwa sababu gani? Na ndio maana ulikuwa upokei simu zangu, kwa sababu ulikuwa unajua.
Ah, kumbe shida ni hiyo tu. Yaani unajua pale msimu wa mvua ndio inakuwa mambo kama hayo, eh? Na utaratibu wa pale kwamba mvua ikinyesha watu wanahama kwa muda, eh? Mvua ikiisha watu wanarudi wanaendelea kuishi. Mbona pale ni pazuri tu. Tatizo kwamba nini? Hela yako ndio ilikuwa inapaswa wewe kukaa pale. Nilikupa pa option mbili. Kuna nyumba huku juu na kuna nyumba bondeni. Kwa sababu kwamba unataka chumba cha bei rahisi, ndio nikakupeleka kule. Kule bei rahisi, hela yako ndio imedeserve kule. Dada, usije unielewa hapo eh?
Safari ya wapi?
Toka jana tumezungumza. Nirudie tena mara mbili mbili.
Haujajibu swali langu, nimekuuliza hiyo safari ya wapi?
Naenda kwenye sanaa na muda wenyewe ndio huu. Kwanza unanichelewesha. Tushaongea jana, tumekubaliana vizuri kabisa, unanichelewesha mimi.
Wewe nimeongea na wewe nini kuhusu masuala ya sanaa? Tumeongea nini kuhusu masuala ya maigizo? Kwenye familia hii au kwenye ukoo huu umemwona nani anaigiza au nani anafanya maigizo?
Ah, kumbe ulikuwa unajua eh? Kwamba kule kunaingia maji mkanipeleka mkachukua pesa yangu ilikuwa kilaini tu, si ndio? Sasa ninachotaka kuambia, ninahitaji pesa yangu, la sivyo mnitafutie chumba kingine.
Sasa usifikie huko eh? Sasa ukibwata bwata hivi ukipayuka watu wengine wanaweza wakasikia ukakosa madili. Yaani mtaa mzima unajua kama mimi ni mtu safi kabisa. Yaani mimi ni mtu ambaye nimenyoka. Straight kama rula yani, nimenyoka hivi. Kwa hiyo yani sasa usije ukaniaibisha nikakosa wateja, eh? Umenisikia? Nitakaa na Sengo. Eh? Nitamueleza. Jambo lako tutaweka sawa. Kwa hiyo usijali. Yaani wewe kaa subiri simu yangu. Na kuna chumba kiko huku juu kwa kipo vizuri kabisa yani. Yaani kuna choo humo ndani kila kitu yani mpaka jiko. Yaani hapo ni wewe tu. Yaani pale ni kuongeza kiasi kidogo tu hela alafu tunaku transfer kule. Kama kule ligi kuu kwenye mpira mtu anapewa transfer kutoka timu moja kuna timu nyingine.
Sasa wewe na wenzio Kipara na Sengo, ninawapa siku hizi 3. Ninahitaji pesa yangu.
Au mnitafutie chumba kingine. La sivyo mtanijua mimi ni nani.
Wewe kwenye hii familia au kwenye ukoo wetu nani ulimuona ana rap? Wewe si ndo wa kwanza? Na mimi nataka niwe wa kwanza kwenye hii familia kuigiza.
Unanipandishia sauti.
Wewe unalazimisha nikupandishie sauti. Wewe una rap, hakuna mtoto anayekusema. Na mimi niache niigize, ndo kitu ninapenda. Kwanza kurap wenyewe uhuni. Bora hata mimi ninaigiza, tunaigiza kitu ambacho kiko kwenye uhalisia. Nyewe mnarapu nini kama sio kwenda huko kuvuta mibangi?
Hivi nani amekwambia kwamba hip hop ni uhuni? Hip hop ni misingi, hip hop ni real life. Watu wanaongelea maisha ya kweli, maisha ya mtaani. Wewe unakuja kusema hip hop ni uhuni? Una akili kweli wewe?
Ndio unavyojidanganya hivyo. Sisi kuigiza, tunaelimisha, tunafurahisha na tunakosoa baadhi ya mambo. Nyie mnafanya nini zaidi ya kuongeza uhuni na kuzidi kuharibu vizazi vijavyo na vilivyopo sasa hivi?
Usinikasirishe. Na usitake kujifanya unanipanda kichwani. Mimi ndio wa kwanza kuliona jua kabla yako wewe. Usiniletee upuuzi. Unanielewa?
Mimi niache niende kwenye mambo yangu. Tusivurugiane siku kaka, tafadhali.
Nisikuharibie siku. Kwanza kuigiza ni ushenzi tu, upuuzi. Mtu ana watoto 6, sio watoto 7 anaigiza bikra kweli? Rudi ndani.
Siendi.
Nimesema rudi ndani. Rudi ndani.
Snake house, snake house, snake house.
Ndugu yangu karibu sana. Na nimefurahi ujio wako, umefika kwa wakati.
Nashukuru. Kaka, mbona mimi hapa kuna vitu sivielewi? Kwa sababu wasanii wanalalamika kuhusu simu zao, pia hata mtandao ndani haushiki. Kuna nini kwani? Kuna kazi kweli hapa?
Ndugu yangu, hebu kwanza upate utulivu. Kuna vitu hapa ndani haviko sawa. Hata mimi vinanichanganya kichwa. Kama unavyoona geti limefunguliwa na hatujui nani aliyewafungulia.
Sasa hatufungulia sisi yupo? Aitwe, shida kwani iko wapi?
Kiukweli Machibya, mimi naanza kuogopa sasa. Maana yale yanaendelea humu ndani hata sielewi.
Ni kweli Halima, lakini nilikuwa nakushauri kitu kimoja. Ni heri hili swala tukaachia viongozi wenyewe ndio watakaoamua kipi kifanyike.
Lakini Machibya, ni kweli unachokisema, ila mimi yale ikiendelea kuwa hivi, mimi nitaondoka zangu nyumbani na hata hiyo simu yenyewe mimi naiacha.
Mimi nafikiria tusome tu script ili tuweze kujiweka sawa zaidi. Si unajua wewe ni star ajaye.
Sawa Machibya, nimekuelewa.
Ndio huyo haonekani. Lakini pia kuna mdada hapa tunamtafuta, hatumuoni mpaka sasa hivi. Nahisi ndio huyo akawafungulia.
Hautufungulie kijana fulani hivi wa kiume ana ndevu ndevu hivi, nywele michafu michafu hivi. Ila anaonekana ni kiburi sana.
Mwanaume?
Yeah.
Basi kaka, relax kwanza. Nataka upitie cast zako uone kama ziko sawa ili jambo liendelee. Mimi nakuamini sana katika utendaji wako wa kazi kwa sababu umefanya vizuri sana kwenye filamu zingine. Kwa hiyo nategemea hii hautoniangusha.
Wewe ondoa shaka kuhusu mpango kazi. Tutafanya kama ulivyo. Si unanijua mwenyewe.
Unajua maproducer tuko wengi sana. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa sana. Lakini pia sifikirii tuzo za ndani tu, nafikiria hadi tuzo za nje ya nchi. Kwa hiyo nakutegemea sana.
Acha nikuondoe hofu. Jiandae kupokea Grammy.
Snake house, snake house, snake house.
Alaaniwe dalali aliyotuleta katika hii nyumba. Dada, lakini ni ya kweli haya unayozungumza? Isije ikawa tunaumiza vichwa, kumbe wewe ni utoto wako unatuletea hapa. Kwa sababu tunachojaribu kukiwaza, wewe kumuona nyoka tu inakupelekea mpaka kuzimia. Sasa tunachojiuliza, wewe umemuona nyoka wa aina gani hadi wewe kuzimia? Kwani umemuona anakonda au?
We.
Tuheshimiane bana. We vipi? Mbona unakuwa huna heshima na viatu vyangu? We 3 nimenunua 150,000 hii. We vipi bana? Kiongozi, ongea na wasanii wako wananichanganya.
Alafu wewe kaka wewe, pamoja na kiatu chako, kuna uwezekano mkubwa kesho nyinyi mkaondoka kwenye hii kambi. Usituletee upuzi hapa. Tuna discuss mambo ya msingi hapa na ya maana, unatuambiaje masuala ya viatu? Hebu sikia, kesho mtu atoke na kiwembe akate hivyo viatu hapo. Kama unataka kukaa utakaa, kama hutaki utaondoka na viatu vyako hapo. Usituletee ujinga hapa. Dada, hebu tuelezee hili swala tuweze kuelewa vizuri. Wewe umemwona nyoka wa aina gani mpaka ukazimia?
Ni kweli nilipotoka nje nilimkuta mtu. Wewe ndio ulikuwa unagonga geti? Kama ni msanii basi karibu ndani. Kumbe kuna mwingine huko nje. Basi utamfungulia, utakuja naye. Sisi tuko ndani wote. Ninachokizungumza hapa jamani ni cha kweli, naomba mniamini.
Kumbe wanangu nyewe waoga.
Wewe Vaito, hivi kwenye kichwa chako kweli akili inasoma vizuri? Eh? Sina kuuliza wewe. Ina maana sisi tumekaa hapa tuna discuss swala la msingi, halafu wewe unakuja kutuletea utoto wa kiasi hicho. Sasa nisikilize. Wewe kesho ni miongoni mwa watu ambao mapema sana kabla jogoo hajawika, wewe utakuwa ushaondoka kwenu. Hatuwezi kukaa na machizi humu ndani. Jamani, mmeona? Ndio maana nikawaambia hata huyu sio wa kumwamini. Kuna upuzi unaendelea na utoto humu ndani. Haiwezekani. Sasa wewe tutawezaje kuamini kwamba eti huyu kapatwa na shida kwa utoto unaendelea kama huu? Nisikilize Vaito. Kesho andaa mabegi yako unarudi kwenu. Na mimi nikizungumza hakuna mambo mwingine yoyote anayeweza kuingilia. Nimemaliza. Wewe, nendeni na mwenzako mkapike huko.
Mume wangu.
Naam habibi.
Haya, saizi wewe muda huu wa kulala wewe waenda wapi?
Nimepata simu ya ghafla hapa ya dharura na Kipara kanipigia kwamba kuna mteja wa nyumba. Sasa na mimi nikaona ndo dili hili la kupatia pesa chochote kitu mke wangu. Nikaona bora nitoke, nimekuona wewe umesinzia, nikaona mimi bora nitoke haraka haraka nikapatia hiyo hela.
Saa 4 hii. Hivi wewe ni mteja gani ambaye ameshindwa kuvumilia usiku? Asubuhi ikafika akapewa nyumba. Kwa hiyo nyumba saizi mkienda kumpatia na lala?
Mimi mwenyewe hapo mimi mwenyewe ndo nashangaa kama wewe unavyoshangaa habibi wangu. Mimi mwenyewe ndo nashangaa huyo mteja saizi usiku inakuwaje? Je, tukimpa hiyo nyumba atalala saizi? Maana nyumba nyingi watu wakiama mavumbi mavumbi. Lakini akanambia hii ni emergency. Unajua sio hospitali tu wala mapolisi, hata sisi madalali tuna emergency. Kwa hiyo hii ni emergency mke wangu. Alafu ni dili la haraka haraka. Ngoja nikapige dili mke wangu tupate chochote kitu, maisha yaende vizuri. Usijali. Na ukiniangalia wankosha, jicho hilo. Ai, unaona mie. Baada ya mke wangu sawa eh?
Sengo mume wangu.
Naam habibi.
Tamani, umesema nani kakupigia simu?
Zumba ndo kanipigia simu mwanzo, kaniambia kuna mteja ndo nawahi.
Mwanzoni umesema Kipara, saizi Zumba.
Kumbe mimi ndo nimeabananga. Yaani mimi na Zumba, eti na Zumba tena na Kipara. Mimi na Kipara tu ni maadui. Yeye ana dili zake, mimi nina dili zangu. Yeye ana mambo yake, mimi mwenyewe nina mambo yangu. Yaani atushare idea. Ni idea ni nini? Yaani atushare kazi. Atushare kazi mimi na Kipara. Kwa hiyo nipigia simu ni Zumba mke wangu.
Sawa, ila kumbuka kwamba mgagana upwa.
Ali wali mkavu. Kama mimi nagagana upo siwezi kula wali mkavu mke wangu. Mimi mwenyewe napenda vichangu, visamaki changu. Vinaduka napenda samaki changu.
Usiwe na wasiwasi mke wangu, mimi siendi kwenye mishenyento. Naenda kwenye kazi kuuza nyumba. Jiandae narudi bwana sasa hivi.
Simba, Simba la Masimba Sengo. Simba, Simba la Masimba Sengo.
Sawa. Sasa jamani, tupo hapa kwa ajili ya kuelekezana utaratibu wa namna tutakavyolala. Chumba kile pale watalala wanawake peke yao. Na hapa sebleni hapa mtalala nyie wanaume. Na vyumba vingine vilivyobaki tuwaachie crew na madirector, wao ndo watalala humo. Sawa? Nimeeleweka.
Kwa kweli kiongozi, mimi siendi kulala huko. Nitalala hapa hapa na wanaume.
Wewe unataka ulale na wanaume ili iweje? Mnataka mfanye uzinzi hapa? Hapa sisi tumekuja kufanya kazi, sio kulala na wanaume. Tumeelewana? Mtalala vile ambavyo mimi nimewapanga.
Hapana kiongozi, ni bora wote tulale hapa hapa kwa sababu sisi tu wengine tunaogopa. Seti jamani.
Naijua hiyo. Nisikilizeni, mtalala vile ambavyo mimi nimewapanga. No discussion.
Mimi nadhani kwa leo ungewaacha tu walale, kwa sababu wameingia na hofu mioyoni mwao. Ungewaacha tu.
Wewe wajui hawa. Watalala hapa, watafanya ushenzi wao, kesho tunaamka na majanaba hapa. Kazi zitashindwa kwenda boss.
Sidhani kama wanaweza kufanya hivyo, kwa sababu hawa wote ni watu wazima, wanatambua kilichowaleta. Mimi niwatakie usiku mwema. Vitu vyote viko chini ya production manager. Kwa hiyo jambo lolote mtamuona yeye. Asanteni.
Simba la Masimba Sengo. Simba, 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 Simba la Masimba Sengo.
Vaito, Vaito, Vaito.